Je, unamfahamu Kaluma Boy ambaye alikuwa akigonga vichwa vya habari hapo nyuma? Na kuomba uweze kusubscribe kwenye account hii ya Director Dasi na kisha uweze kuring kengele to turn on notification ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kupata kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Naam, tunaona kwamba Kaluma Boy tena ameweza kujikuta akitrend. Kaluma Boy ameweza kugonga vichwa vya habari baada ya jambo fulani kuweza kutokea. Hapo nyuma tuliona Kaluma Boy aliweza kutrend sana wakati ambapo video zake ziliweza kuenda viral akiwa anamsaidia babake ambaye alikuwa akiugua, na Wakenya wakaweza kujitokeza kusimama naye kuhakikisha kwamba babake anaweza kupata matibabu na pia kuhakikisha kwamba wanaweza kujengewa nyumba, na Wakenya wakaweza kujitokeza kwa wingi sana. Lakini tunaona kwamba Kaluma Boy tena ameweza kurejea kutrend, lakini mara hii akiweza kukashifiwa na watu kutokana na vitendo fulani ama vitu fulani ambavyo aliweza kuvifanya. Na tunaona kwamba tunaambiwa kwamba Kaluma Boy ilibidi aweze kueleza mbona aliweza kutoka shule baada ya kuweza kupata scholarship. Na Kaluma Boy explains why he dropped out of school despite getting scholarship. Kaluma Boy opened up about his education journey during a live streamed broadcast on August 17, 2026, leaving Kenyans with serious questions. The young man, who received public support after Kenyans fundraised to help his family build a house, revealed he had secured a scholarship. His explanation for why he did not complete his studies despite the rare opportunity has divided online opinion sharply. Kuna wale ambao wameweza kuzungumza sana na tunaweza kuendelea. Kaluma Boy is back in the headlines and this time it is his education story that has Kenyans talking. Alafu on August 17, 2016 Kaluma aliweza kuonekana kwa live stream fulani pale TikTok na ilikuwa inahostiwa na TikTok ambaye anafahamika kama MC Chris Kirubi, na hapo ndio aliweza kuzungumzia maswala kuhusiana na safari yake katika masomo kwa wale ambao walikuwa wanaweza kumsikiza, na pia tunaona kwamba the casual talk show style session was filmed indoors with several guests joining via video call tiles as a live chat scroll with comments, follows and virtual gifts throughout. Alafu kisha tunaweza kuendelea na tunaona kwamba Kaluma Boy shared that he had managed to secure a scholarship, a feat that many Kenyans would consider a golden ticket. However, he went on to explain that he ultimately did not see his studies through, with his stated reasons touching on financial pressure beyond tuition, including pocket money and day-to-day upkeep, as well as the strain of juggling other responsibilities. He also addressed questions that have been circulating online about funds that Kenyans contributed to help his family purchase land and build a house, a project that remains incomplete. The revelations did not land well with a section of its audience. Several viewers questioned his priorities and decision making. Others sympathized with the difficult circumstances that young people from humble backgrounds often navigate even after securing academic opportunities. The broadcast quickly made the rounds on social media with Kenyans weighing in forcefully. Wanja Nyarari and Bishop took me to school, and I was given a scholarship for a diploma in business and information technology. We signed a contract that I will be advertising the school and they will be giving me pocket money of cash 6,000 per month. They also gave me a room in the hostel, but they only did that during the first month, and that was after I pressured them. Huyo ni Kaluma Boy alikuwa akiweza kuzungumza, na tunaona kwamba according to him he only deferred because things were tough and has no one to ask for help.
But he hopes to return in September. So unapata kwamba Kaluma Boy aliweza kusema hivyo na akaweza kusema venye mambo yaliweza kuwa magumu pale na ndiposa akaweza kudrop, lakini anaamini kwamba ataweza kurejea shule mwezi upi? Mwezi wa 9. Na watu waliweza kujitokeza pia pale na wakaweza kusema comments, na baadhi tu ya comments ambazo watu waliweza kusema, tunapata kwamba kuna huyu ambaye aliweza kusema, "Pocket money ndiyo ya maana kushinda scholarship. I wish some of us tungepata hiyo chance tusome even with our pocket money." Kwa hivyo huyu anashangaa Kaluma Boy kwani aliweka mbele pocket money akawachana na scholarship. Yaani kwa nini akose pocket money afanye achane na masomo na ili hali ameweza kupata scholarship, which ndio kitu ya maana? Mwingine akasema ulibuy TV 65 inches. Aha, mwingine anasema I wish ni mimi who got that scholarship. Alafu kuna mwingine anasema I think people are misleading this young man. Hivyo ndio huyo anasema. Na mwingine akasema hapo so he expected the journey to be smooth ndio asome. Alafu mwingine akasema so ule mdem alikuwa na kansa ama ilikuwa kipindi tu? Mwingine anasema hapa watu tuli multitask medicine na academic writing, huku mtu hawezi multitask business coach na brand ambassador, na kisha akeke emoji za kucheka pale. Alafu kuna mwingine anasema heri angekubali story ya Sparky walai. So the range of reactions tells the full story of a divided public. Some viewers expressed frustration that a scholarship went to waste, while others pointed fingers at the people around Kaluma, suggesting he has been poorly advised. Kwa hivyo ni story ya Kaluma ambayo imekuwa ikitrend pale, watu wakiweza kuuliza maswali, kwa nini aliweza kuacha shule, kwa nini aliweza kuchukua hatua kama hiyo. Lakini wengine nao wanasema kwamba hatuwezi kumlaumu kwa sababu labda ya watu ambao wako karibu na yeye ndio wamekuwa wakimmisadvise, wamekuwa wakimwelekeza vibaya na ndio kumfanya aweze kuchukua hatua zingine. Na pia Kaluma alikuwa anasema kwamba shamba waliweza kununua nyumba wakaanza kujenga but it is incomplete as we speak right now. Je, maoni yako ni yepi kuhusiana na story hii ya Kaluma Boy na kuhusiana na kile ambacho kinazidi kufanyika? Na basi pia kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Darcy, na kuomba tu kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele ili ndiposa napoachilia kazi zingine kama hizi unakuwa among the first people to get to know what is happening. My name is Director Darcy. Have a wonderful day.